Ulinipigia?
Eh, hata jana nilipigia.
Hata jana ulinipigia.
Eh, jana wanajenga barabara kipande cha airport.
Ah, okay. Hello. Nzuri, nivumilie kidogo kama dakika 15 hivi.
Sasa hicho kipande hicho
Changamoto inakuwa kubwa.
kubwa sana.
Na mji wetu kwa foleni bwana.
Na mimi nilikuwa najua ni weekend itakuwa kidogo afadhali. Yaani kutoka Sido kwenda kwenye mataa Vingunguti nitumia saa moja kama na nusu.
Saa 1:30.
Eh, bado niko kwenye queue.
Eh,
Alafu queue ya kule ndio ikawa mbaya zaidi kwa sababu kuna gari zilienda mpaka kwenye service huku, service line.
na hizo ndio hizo. Da.
Nikapata kasehemu nikabidi nirudi tena kule.
Maana nafikiria mpaka ufike urudi da.
Wakati huo nawasiliana, kuna mtu alikuwa ameenda Tabata pale, ananiambia amekamatwa Buguruni.
Do.
Na ndo njia yangu sasa hivi.
Mimi leo nitakuwa na maswali matatu tu au mawili nafikiri. Swali la kwanza, hichi ni kipimo cha ngapi? Swali la pili, ukifanya tathmini ya mwili wako, unaona umepata asilimia ngapi ya mafanikio, asilimia ngapi hakuna mafanikio? Nafikiri haya maswali ya kwanza tuanze nayo haya.
Hiki ni kipimo cha sita, cha tano.
Cha tano.
Sasa nadhani nilipaswa kuwa nimemaliza dozi, nilipaswa nishamaliza dozi, lakini kipimo cha kwanza nakumbuka sikupima, siku nani yani, kama moja iliruka,
Mm, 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 mm.
lakini kinapaswa kuwa cha tano.
Hichi cha tano.
Alafu nina sasa kipimo cha mwisho nimefanya ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 8.
Tarehe 26 mwezi wa 8.
Ngoja niweke 26 mwezi wa 8 nimefanya na first.
Ah, nilifanya na Festo.
Ikaja Ijumaa akaniambia nirudi mchana.
Mm, mm,
Nilikuwa nimeenda kwenye kikao sehemu fulani huko Dar, nikachelewa kurudi.
mm, mm. Na vyote unavyo kwenye simu.
Navyo kwenye simu ambavyo nimepima.
Mm, mm,
Percentage wise nadhani niko kwenye ninavyojisikia mwili wangu,
mm,
tuseme niko kwenye 85.
mhm,
Challenges ndogo ndogo kama hizo tu za
mm,
kuna vitu ambavyo vilikuwa vinanipa sign, waga nina shida ya kama fungus fulani zile zinatengeneza
mm,
sasa zile haziapii sasa hivi.
mhm.
Kuna fungus fulani ikitokea inabidi umeze fluconazole, vinakuwa vinawasha kama vina maji.
Kama vina maji. Ah, okay.
Sasa hivi naona havipo.
Havipo.
Huwa nani sasa niambia issue ya kunywa maji.
Mm.
Maji sasa sijui ni sababu ya kazi zangu, ni mvivu sana wa maji.
Ah, kazi zako hazikubaliani na maji.
Actually sio hazikubaliani. Nakuwa niko busy sana mara kutoka huku kwa sababu mimi ni engineer mechanical engineer. Kwa hiyo kampuni ninayofanyia kazi ni kama nasimamia
Mm, mm, mm,
mitambo. Kwa hiyo mara nyingi unakuta ni kutoka huku mara umeenda hivi.
mm. Okay.
Mpaka unakuja kukaa kuna vitu vinakupita hapa katikati.
Mm, mm. Dawa ulivyotumia, umetumia dawa kwa mtazamo wako, kwa sababu uko peke yako nyumbani kwako na taratibu zako, unaona umetumia dawa kwa ufanisi au ulikuwa unapitiwa pitiwa?
Ile nani ya kwanza nilienda sawa.
Mm.
Hii mwisho ile nani ilivyoisha, nikujaga nikachukua tu kachupa kamoja hapa wakati umesafiri hizi wiki mbili.
Mm. Mm.
Nikachukua tu kachupa kamoja, ile ya chai nikawa sikutumia.
Mm.
Hapa mwisho hapa hizi wiki mbili hizi sijaenda kwenye soko.
Mm. Okay.
So ile nyingine ilikuwa inaandaliwa kwa muda, nyingine naenda nayo kazini ile ya saa 3 na kunywa saa 9.
Mm. Mm.
Nilikuwa naenda na chupa ya chai naiwekea.
Mm.
Nadhani ilikuwa kipimo cha pili.
Na kipimo cha pili alipima Festo. Jumla viko vingapi kwako?
Hapa naona kuna hiki cha kwanza sikuweza kukinani, kuna hiki pia.
Mm.
Cha kwanza simu yangu ilikuwa imezima, niitumia kwako.
Ah. Jumla unavyo vingapi ambavyo vinaonyesha moja, mbili, angalau viko vitatu.
Hapa naona vipo vitatu. Unaona hichi cha tarehe 26 hiki
Mm. 26 mwezi gani?
mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Mm. Naomba nitumie vyote hivyo kwenye namba ya Voda.
Namba ya Voda.
Tumie save.
Ya Voda ni hii au hii hapa juu?
Ya Voda ni hiyo juu hiyo. Mwisho 47.
Umevituma vyote vitatu?
Eh, vyote vitatu.